Kuelekea kwenye fainali ya Ngao ya Jamii, mashabiki wa klabu ya Simba wasije kushangaa wakija kuona mabadiliko na kile kikosi ambacho wamekizoea kwa siku za hivi karibuni. Hii ni kutokana na mwalimu mwenyewe kuanza kukibadilisha kikosi hasa kwenye mazoezi ambayo wamekuwa wakiyafanya, lakini hicho ndicho kikubwa ambacho kwa upande wa mwalimu amekuwa anakifanya haswa kuelekea kwenye mchezo wenyewe husika. Kwa hiyo msishangae zaidi kuona mabadiliko ambayo anakwenda kuyafanya. Sasa kocha Robertinho, Roberto Oliveira do Carmo tayari ameanza kuonyesha dalili ya kuanza kufumua kikosi chake, huku tayari baadhi ya wachezaji ambao wanaonekana kuondolewa ndani ya kikosi cha kwanza hasa kuelekea kwenye fainali kulingana na aina ya mazoezi ambayo anayafanya. Sasa tayari kwa upande wa mwalimu Robertinho ameanza kuvutiwa na kile ambacho anakitoa Moses Phiri. Na awali tuliweza kumuelewa ambavyo aliweza kuzungumza kwamba yeye ambacho anakitazama zaidi ni kile ambacho mchezaji anakitoa kwenye timu, lakini pia kile ambacho anakitoa kwenye mazoezi. Yeye ndicho kitu pekee ambacho huwa anabadilika kutokana na kile ambacho mchezaji anakifanya mazoezini. Wengi walikuwa wanamzungumzia Kibudi, yeye anasema kwamba anapendezewa na kile ambacho anakitoa uwanjani kwenye mechi, lakini pia hata kwenye mazoezi ni mtu ambaye anajituma. Kwa hiyo ni ngumu kwa upande wake kumweka nje mchezaji wa namna hiyo, na ndio maana tuliweza kuona namna ambavyo amepangilia kikosi chake. Sasa tayari kwa upande wa mwalimu Robertinho, baada ya kuona kile ambacho Moses Phiri ameweza kukitoa kwenye mchezo wa nusu fainali mbele ya Singida Big Stars, ameweza kueleza kwamba anakwenda kufumua kikosi chake, lakini pia kuna mabadiliko ambayo anakwenda kuyafanya. Mabadiliko hayo haswa ambayo mwalimu Robertinho anakwenda kuyafanya ni kwenye eneo la kiungo pamoja na kwenye eneo la ushambuliaji. Amesema kwamba kwenye eneo la golini, yani upande wa golikipa ambao yupo Ali Salim, yeye hapo hataweza kufanya mabadiliko kwa sasa, lakini pia hata kwenye upande wa walinzi Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Chefondo Malone pamoja na Henock Inonga, kwa upande wake amesema kwamba hapo anapaona pamekamilika, lakini tayari ataanza kufumua kikosi chake kuanzia kwenye eneo la kiungo na kwenda mbele. Sasa tayari baada ya Moses Phiri kuonyesha uwezo mkubwa, Luamba Ngoma kuonyesha uwezo mkubwa, mwalimu tayari amesema kwamba tayari kuna baadhi ya wachezaji ambao wataondolewa kwenye kikosi, ataingia Moses Phiri pamoja na Ngoma naye pia ataingia kwenye kikosi. Sasa kwa taarifa yako ni kwamba namna ambavyo atafumua kikosi kwa upande wa mwalimu Robertinho, ya maana kwamba kuna wachezaji ambao hawataweza kupata nafasi. Sadio Kanoute tuliweza kuona kwenye mchezo mbele ya Singida Big Stars za kumaliza, akaingia Fabrice Ngoma, na tayari mwalimu amesema kwamba Fabrice Ngoma kuna uwezekano akaingia kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia atakapoingia Moses Phiri kwenye kikosi, ya maana kwamba William Somba Onana, Jean Baleke pamoja na Saido Ntibazonkiza, hawa pia wanaweza wakaondolewa kwenye kikosi. Lakini pia kumbuka Clatous Chota Chama naye pia ataingia ndani ya kikosi hicho baada ya adhabu yake kumalizika. Kwa hiyo kwenye kufumua kikosi kuna wachezaji ambao nafasi zao zitakuwa ni finyu. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho mwalimu Robertinho atakifanya ndani ya timu hiyo. Kwa hiyo kuna mabadiliko ambayo watu wote inabidi msije mkashangaa pale ambapo anakuja mchezaji mwingine kwenye kikosi. Hii ni kutokana na kile ambacho kwenye mazoezi wanafanya nini na wanaonyesha nini. Kwa hiyo kunapokuja mchezaji mwingine anaingia kwenye timu, ya maana kwamba kuna mchezaji ambaye anatoka.